Siku zote mtu ambaye anakupenda yuko tayari kukupigania kwa kila hali. Tunatazama Najma katika tamthilia hii hapa ya Mission Impossible season ya 3. Baada ya season ya pili kuisha, kulikuwa na maswali mengi ya watu kujiuliza hii movie imeishaje ishaje, kwa sababu kuna matukio ambayo yalihitajika kuonekana, kwa sababu Chado ameenda jela, lakini ile mimba ilikuwa siyo ya kwake na Najma ana uwezo wa kumsaidia Chado. Na sasa tunatazama Najma anaanza kufanya kazi yake kama tulivyochambua hapo mwanzo kwamba Najma amebeba hatima ya Chado, na sasa msimamo wake ni kwamba ile mimba siyo ya Chado na wala hajawahi kutembea na Chado. Sasa tunatazama Mama Ngwengwe alikuwa hatambui chochote kuhusiana na Najma na Chado kuwekwa ndani, Jojo na Dadi nao wako ndani. Sasa Mama Ngwengwe bana anakwenda kupata taarifa kutoka kwa Cheusi baada ya kutoka jela. Sasa Mama Ngwengwe bana anakwenda kwa lengo la kumsaidia Najma kwanza ili aweze kutoka. Sasa Najma bana anakwenda kuulizwa mbele ya afande kwamba hiyo mimba ambayo unayo ni ya nani, siyo ya Chado au ni ya Chado? Najma anakwenda kusema kwamba hii mimba siyo ya Chado na wala sijawahi kuwa na mahusiano na Chado, bali mimi nilibakwa. Kwa hiyo hapa Najma anakwenda kuzungumza kwamba alibakwa na yule mtu ambaye alimbaka mpaka sasa hatambui wapi alipo. Kwa hiyo hapa Najma anapambania swala zima la kuhakikisha Chado anatoka jela. Sasa Mama Ngwengwe anashangaa kwa kile ambacho anakisikia mbele ya Najma na kusema kwamba Najma hajawahi kutembea na Chado. Na sasa askari bana, kutokana na upelelezi na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, kwa sababu Najma hii kauli hajazungumza pale tu, alizungumza mbele ya ustawi wa jamii na kusema kwamba hajawahi kutembea na Chado katika swala zima la kimapenzi, na pia hii mimba siyo ya kwake. Na sasa askari anakwenda kumwambia ni kweli umezungumza hivyo, lakini tunaweza kutoa dhamana kwa huyo mtu, lakini tutamfuatilia kwa kina ili tutambue, huku tukisubiri swala zima la wewe kuleta mtoto na ili tuweze kufanikisha swala zima la kupima DNA. Sasa hapa Najma anafurahi kwa sababu anatambua kabisa hii mimba siyo ya Chado. Basi sasa tunaona option inakwenda kutoka na tunaona sasa Chado anaweza kutolewa nje muda wowote, kwa sababu hiyo mimba siyo ya kwake, kutokana na kile ambacho Najma amekisimamia kwamba hajatembea naye, lakini yamkini angesema kwamba alikuwa na mahusiano naye, vile vile angekutana na mkono wa sheria, kwa sababu ukishatembea tu na mwanafunzi ni kosa kisheria. Sasa tunaona Najma bana anakwenda kuachiwa ili aende kumaliza siku chache ambazo zimebaki katika swala zima la kufanya mtihani wa kidato cha 4, kwa sababu tayari alikuwa yuko mwishoni mwishoni, na Najma kwa sasa anakwenda kuachiliwa, huku mpango wa kumwachilia Chado uko mbioni. Aise, ni hatari kinoma noma bana. Huyu Cheusi bana, yeye alitoka mapema sana baada ya kuonekana kuna sintofahamu za hapa na pale. Sasa anakwenda kuachiliwa huyu Cheusi na dhamana amekwenda kuitoa huyu Bonge. Cheusi bana amekuwa na furaha na sasa anaonekana kuapa kile ambacho kimemtokea na kusema kwamba kuanzia sasa naacha umbea na nimetoka hapa naenda kuandaa sherehe kubwa, naandaa Kigoma kwa lengo kubwa la kuacha haya mambo ambayo nilikuwa nayafanya. Sasa hapa Cheusi bana anaapa kabisa kwamba hatofanya tena swala zima la umbea, kwa sababu Bonge bana naye amemsisitiza bana, ukirudia mimi siwezi tena kukusaidia. Kwa hiyo hakikisha swala zima la kuacha liwe la kweli kabisa. Kwa hiyo tunaona hapa mwamba Cheusi anamsisitiza hivyo, na baadaye huyu mwamba ndiye aliyekwenda kumtembelea Mama Ngwengwe na kumpa taarifa kwamba Chado amekamatwa, na yeye pia alikuwa kule.
Kwa hiyo mpaka sasa bana, huyu Cheusi yuko huru kwa sababu ya bonge huyu ambaye alimsaidia. Sasa tukitazama kwa upande wa Mama Ngwengwe na Ngwengwe bana, huyu Ngwengwe ni kijana ambaye huwa na kautukutu fulani hivi. Sasa amekwenda kukutana na mama yake na kumuuliza Chado yuko wapi, kwa sababu nimeenda pale sijamkuta. Mama Ngwengwe bana anamwambia kiukweli Chado bado anaumwa sana, mapafu yamefeli na sasa amepelekwa India kwa dhamana kutoka kwa serikali wenyewe. Kwa serikali wamempa turuzuku na nini, wamempa kumsaidia fulani hivi. Sasa Chado yuko nje kwa lengo kubwa la kutibiwa. Sasa anamwambia mtoto wangu, sigara na pombe vina madhara, kwa sababu vitu ambavyo unaweza ukaiga kutoka kwa Chado, tambua mpaka sasa Chado anaweza kupoteza maisha. Hivyo kwa sasa jihadhari sana. Na baadaye sasa tunatazama Ngwengwe anatokwa na macho baada ya kupewa taarifa kwamba kweli Chado anaumwa mapafu, na baadaye anaulizwa wewe umeendaje shuleni? Kwa sababu shuleni wanahitaji mimi mzazi niweze kwenda, lakini wewe umeenda bila kuwa na mimi mama yako. Na baadaye sasa Ngwengwe bana anakwenda kusema kwamba mimi nimeenda na nimewambia bana, mimi kiukweli sina mzazi, nilifiwa na mama. Sasa mama Ngwengwe anashangaa huyu mtoto ana maana gani, kwa sababu yeye ndiye mzazi, afu anaonekana kwamba ameenda kutoa taarifa kwamba kifo kimemkuta yeye, kwamba kwa sasa Ngwengwe anajiendesha mwenyewe kwa sababu mama yake amefariki. Kwa hiyo yeye yuko kama yatima, na sasa shule imemwandalia fungu kwa lengo la kuhudumiwa kama mtoto yatima. Aise, mama Ngwengwe anashangaa na kutokwa na macho kwa kile ambacho anakisikia kutoka kwa mtoto wake kwamba yeye amefariki. Na hivyo ndivyo alivyokwenda kupeleka taarifa kwamba mama yake amefariki na sasa anajitunza mwenyewe. Sasa mama Ngwengwe anamfurumusha nje mtoto wake mbio mbio, Ngwengwe anakimbia, baadaye anasimama pale, anaonekana bado anahema kinomanoma yule mtoto, kwa sababu ni mtoto fulani hivi ambaye ana kaujeuri ndani yake. Kwa hiyo ameenda kutoa taarifa kwamba mama Ngwengwe amefariki. Aise, mama Ngwengwe bana amewaka kinomanoma na kumpa mitego ili mradi tu aweze kumkamata amchalaze viboko kweli kweli, lakini Ngwengwe amekuwa mjanja baada ya kuambiwa kwamba sogea basi nikupatie chakula, lakini anaonekana amejua hapa kuna tatizo ambalo linaweza kutokea. Aise, movie bana ni kali kinomanoma, na hii ni Mission Impossible season ya 3. Aise, inazidi kuwaka moto, nafasi za mwanzo mwanzo tunaona ikizidi kusonga mbele. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo zinatoka. Movie kali utazipata hapa hapa. Karibu sana na asante.